Simama tu pale, sogea pale. Kuna watu tumekupa kazi ya kujenga hospitali, no, nyumba ya mkuu wa wilaya, lakini ulipi mafundi. Na mimi nimekuuliza swali la mtego nikiwa pale, unatudai? Ukasema hakuna madai yoyote niliyoyaleta kwenye ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Kwa nini ulipi mafundi?
Sio kwamba silipi mafundi. Mafundi naofanya nao ninawalipa na wanaendelea kudai kwa kazi nyingine walizofanya, kwa sababu sisi tunavyofanya ile kazi, ninapomaliza kujenga foundation ndipo napoomba fedha za kulipwa kwa ajili ya foundation. Lakini tunapoomba zile fedha zinakaa zaidi ya mwezi mmoja, tunakuwa tumeongeza kazi nyingine, tunaweza tukawa tumeongeza column na kuta. Ndani ule mwezi mmoja naosubiri malipo kutoka mkoani, nakuwa nimeshafanya kazi nyingine kubwa. Kwa hiyo malipo nayolipwa ni ya kazi ya kwanza, ile kazi nayoendelea nayo nakuwa sijalipwa. Kwa hiyo ni lazima ninapopewa malipo ya kwanza nadaiwa malipo ya pili na mafundi.
Yule fundi yuko wapi?
Nipo.
Njoo hapo. Unadai kazi, ulifanya kazi ya kitu gani na unadai tangu lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza mimi ndo nilianza pale kazi ya mfundi tukisaidiana fundi aliyekuwepo kama fundi seremala. Tulianza tangu wanaanza kwenye msingi chini. Ni kweli kama anavyosema fundi mkuu, tulianza ile kazi mpaka ilipofika Jamvi. Alipata malipo, nilikuwa nimeshafikia kulipwa kazi ya kama 400,000. Hela niliyopewa nilipewa 60,000.
Kwa kazi ya
Kutoka yani fomu kutoka kwenye msingi chini mpaka inapofika usawa wa jamvi. Tukaendelea jamvi chini kumimina.
usawa wa dari jamvi, kati ya 400,000 umelipwa 60.
Kati ya 460,000 nilipwa shilingi 60,000.
Ehe.
Tukaendelea, yule aliyepewa kazi kama mkuu wangu wa idara akamwambia hela tulizopata ni chache, na kweli kupitia fundi mkuu ambaye ndio huyu hapo akamwambia jamani, hela zilizotoka zimetoka chache, na huu mradi mimi mwenzenu katika kutenda huku chini nilianza na hela kidogo, ila tunakokwenda kwenye mradi huko ndo kutakuwa na hela kubwa. Tukatoka hapo tukapandisha column kama alivyosema mpaka usawa wa slab. Tulipofika pale alipata hela, tulitegemea kupata hela. Hela niliyolipa mimi mpaka pale ilikuwa tena imeongezeka kazi kama ya 300,000. Hela niliyopewa ni shilingi 70,000. Tulipotoka pale tena kazi fundi yule ambaye alishika kazi ya formwork, naye akawa kama kidogo kulikuwa na kama utata wa zile fedha kutoa, maana yake hela hazitoki, madai yanakuwa mengi, malalamiko mengi, naye akawa kama amesusia hivi. Ndivyo toka pale yule akaja akamwambia tena niwape kazi nyingine hii muendelee kumalizia. Wenzangu hao wanakuja wanabadilika, mimi tangu awali naanza, na kwa vile wa huku Kilolo wengine wanachoka wanakimbia baada ya kuona hela zitoki kama alivyoeleza.
Kwa hiyo wakawa wanakuonea wewe kwa sababu wewe ni mvumilivu.
Mimi yaani fundi mwenyewe alishawahi kuniambia, fundi, vumilia kazi, mwisho wa siku hela hii tukifika nitakulipa. Hata iwe vipi mimi nitakulipa, ila tu mwenzio kama nilivyosema huku chini ilianza vibaya, lakini mwisho wa siku huko tutalipana. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilichokuja kushituka juzi hapo, kadri ya mradi ulivyoona juzi, mradi anapopata fedha za mara ya mwisho nilitegemea ndo alipe fedha karibu zote, nikawa naongea naye, nimemwomba hela bwana, wakati wa kilimo akawa anambia hela haijatoka. Tumekuja wakati sasa hivi shule zinafungua, akawa hela zijatoka. Na ni kweli alikuwa anafuatilia mpaka anakuja pale wakaguzi 1,100,000.
Unamdai jumla shilingi ngapi? Haya, mpe mic fundi hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Umesikia
nimesikia vizuri na nimemuelewa vizuri.
anayoyasema ni ya kweli au sio ya kweli?
Anayoyasema yana sehemu ya ukweli na yana sehemu sio ya ukweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kazi zangu mimi ninaajiri watu kwa idara tofauti. Naajiri watu mafundi wakuu kama wanne au watano, ndio ninaoingia nao mkataba, ndio tunakubaliana kazi hii itafanyika kwa muda fulani. Yule fundi naye mwajiri mimi ndiye anayewatafuta vibarua, kwa sababu
Huyu ni fundi, ni kibarua.
huyu ni kibarua. Kazi ile iliyokuwa inafanyika ya formwork huyu bwana hajawahi kuifahamu. Kwa hiyo fundi niliyompa kazi mimi alileta mafundi watatu, mtu wa Mwanza mmoja, Mtu wa Singida mmoja, mtu wa mjini mmoja, na vibarua wakawa wawili, huyu na mwenzake. Changamoto za malipo kama alivyosema, tulipolipwa mara ya kwanza nikawaeleza, na kila fedha inayotoka pale naitangaza wazi kwamba nimepata shilingi fulani.
Sasa ngoja kwanza, wewe unaendeshaje site mafundi wako hawalipi vibarua?
Mheshimiwa, kuna utata kuhusu huyu mtu. Jana nimezungumza naye, ameajiriwa mara mbili pale kwangu. Mara ya kwanza aliajiriwa kwa huyo fundi mkuu. Yule fundi mkuu kazi ya formwork ilipoisha,
Hebu hiyo karatasi yako ilete hapa. Ehe, endelea.
yule fundi mkuu ile kazi ya formwork ilipoisha, mimi nikamwambia huyu fundi, wewe ufundi wako kwa ni mdogo, nataka nikusaidie, tafuta mafundi wawili wazuri nikupe kazi ya kupiga frame la dari. Nilimpa kazi ya frame la dari.
Sikiliza we fundi, sikiliza, usilete maneno mengi sana.
Ndio.
Mimi naelewa kwenye hii miradi mafundi wengi nyinyi hamlipi vibarua.
Ndio.
Kwa hiyo usiniletee maneno maneno kaya paka paka rangi hapa ukaona unataka kunifanya mimi kama vile sina akili. Ninakuagiza huyo mtu ndani ya siku 2 alipwe pesa yake.
Mheshimiwa,
Wewe si una hela za hao mafundi wako? Si unazo hela za hao mafundi wako au mafundi wakuu?
jana
Ulishindwa nini kuwakata pesa ukawalipa vibarua?
Mheshimiwa, swala hili tumeongea naye huyu mtu siku 3 zilizopita,
Umeshindwa nini kumkata fundi wako? Maki wewe ndio tunayekujua, wewe ndio tumesaini na wewe mkataba.
na ndio nimeongea naye huyu kwamba nitamkata hela yule fundi, nitakulipa. Kwangu mimi
Kwa nini ukuchukua hatua hiyo tangu msingi foundation jamvi? Tumekwenda ukuta wa mwanzo, tumeendelea mbele, bado ana madeni ya nyuma. Kwa nini hujafanya hivyo?
Mheshimiwa, kama nilivyosema mara ya kwanza, unapolipwa fungu, yani unakuwa umeendelea na kazi nyingine.
Wewe usiniletee Kiswahili. Usiniletee nini?
Mimi ninamlipa na nimemwahidi, nimwambia malipo, nilimwahidi kwamba malipo tutakayoandika sasa
Lini? Lini analipwa? Lini unamlipa pesa yake?
anipe siku 10.
No. Siku 10 siwezi. Nataka huyu mtu alipwe pesa yake ndani ya siku 2. Umenielewa? Kesho na kesho kutwa. Wewe si fundi, si unajenga, si unadai bado fedha huko, si utalipwa?
Ndio. Ndio.
Katafute popote pale, mlipe haki yake.
Sawa.
Mwezi kuwa mnafanya kazi ya kuwafanyisha watu kama manamba, halafu mnaleta na mafundi kutoka nje ya mikoa. Hapa Iringa hakuna mafundi? Hamna mafundi hapa? Kwa hiyo mnashindwa, hela zinakuja hapa Iringa, mnashindwa kuwapa ajira watu wangu, mnapeleka hela kwa watu wengine.
Mheshimiwa,
Mimi nakujua wewe, wewe ndiye tumesaini na wewe mkataba.
kuhusu swala la mafundi, tulipokuwa tunaanza ule mradi, kulikuwa na mradi mwingine wa hospitali unaendelea. Kwa hiyo kuna uadili wa mafundi.
Hapana, hapana.
Ndio.
Kilolo haijawahi kupungukiwa mafundi. Kakope, kaazime, kaazimwe, utajua utakavyofanya. Ndani ya siku 2 nakupa hawa wote huo umewalipa pesa zao. Vinginevyo ama zako ama zangu. Wewe ni mtu wa wapi wewe? Mtu wa Kilolo?
Hapana, wa Iringa mjini.
Wapi? Ama zako ama zangu. Lipa pesa ya watu nakupa siku 2. Hela si tamu. Tangu umeanza kazi mpaka sasa umelipwa shilingi ngapi za kazi?
Milioni 26.
Si tamu milioni 26. Wewe na mke wako si mna enjoy? Hawa nao wanawake na watoto wana mashamba. Umewafelisha kwenye msimu wa kilimo, msimu wa palizi ya kwanza umepita, msimu wa dawa umepita. Leo watoto wanataka kwenda shule, unataka kuendelea kumkopa huyo fundi. Alafu wewe na mke wako mkilipwa hela mnaweka miguu juu kwenye viti virefu. 2 days. Nakupa 2 days. Siku ngapi? Na mimi mnanijua, huwa sichengeshi maneno. DC baada ya hizi siku 2 nipe ripoti. Umenielewa? Kakope, Kwenye kibubu cha mke wako, kaazime kwenye benki inayokukopesha, kaazime popote, lipa madeni ya mafundi wanaokudai. Wewe si unamwona huyo ndugu yangu amepauka hapo kwa sababu ya madeni, anakudai hujamlipa. Watoto hawaendi shule, wewe unatoka mashavu tu. Sio haki hiyo. It's not fair. Bila ya hivyo tutaonana wabaya. Sawa bwana? Njoo hapa kwa katibu wangu. Katibu, fuatilia hili jambo. Anapo siku nilizofanya ameandika kila kitu. Tarehe 13, 14, 15, 17, tarehe ngapi? Makaratasi yote haya ameandika, yote haya. Hapo nataka kumgeuza mjinga kwamba yeye anakuja kwa mkuu wa mkoa kuongea vitu vya uongo. Pole bwana. 2 days. Pigie kabisa wife, mwambie kile kibubu kielekeze kwenye kulipa madeni. Kilolo oye! Madarakani. Na bila huyo Rais Magufuli huenda mimi nisingekuwa mkuu wa mkoa wa hapa. Labda ningekuwa mkulima huko nalima. Kwa hiyo kwenye masuala yanayohusu maisha ya wananchi sina mchezo. Kwenye masuala yanayohusu haki za wananchi sina mzaha. Unapopewa kazi Iringa, ujue Iringa haina mchezo na maisha ya watu. Kama wewe ni mdhulumati, kapewe kazi sehemu nyingine, sio Iringa. Na kwa hivyo natoa wito kwa wakandarasi wote, mafundi, wakandarasi, wajenzi waliopewa kazi Iringa. Huu mchezo wa kuwafanyisha watu kazi kama watumwa, hamwalipi haki zao, hamwalipi jasho lao, ni marufuku. Ni marufuku. Mtu ana mke wake, anamwambia anakwenda kazini, ana watoto wanasoma, ana shamba, angeweza kwenda kufanya kazi sehemu nyingine akapata pesa za kupanda, pesa za mbegu, pesa za kupalilia. Wewe unamkopa hela miezi yote hiyo, sio haki. Halafu wewe unazidi kutoka mashavu. Kalipwa huyu milioni 26, milioni 1 tu huyu bwana anadai, ameshindwa kumlipa. Hatuwezi kuvumilia wakandarasi wapuuzi kama hao. Kuna mmoja kule tumemlipa milioni 120, anadaiwa milioni 1 tu point 2, ameshindwa kulipa. Ndio huyo nimeagiza na yeye apigwe pingu. Atazitolea zile hela kule akiwa ndani ya rumande. Kwa hiyo na huyu nampa siku 2. Nenda bwana, nakupa ruhusa, kaenda kaanza kutafuta hela hizo. Nenda. Siku 2 awe amelipa hao watu wake. Lazima sisi viongozi tutende haki, tusimamie haki. Na mimi nikwambie mkuu wa wilaya, usifumbe macho. Kama kuna mkandarasi yoyote kwenye wilaya yako halipi wafanyakazi wetu, halipi wananchi wetu, simamia watu wapate haki zao. Agiza jeshi la polisi, kama huyo mtu hataki kutii maelekezo, kamata. Unachozunguka huku badala ya kufanya kazi unaambiwa kero za kijinga. Mtu kafanya kazi hajalipwa pesa yake, TARURA yupo anaendelea kumchekea na anapanga kumpa kazi nyingine. Halafu kesho hapa akija kiongozi watu wainuke na mabango, wanajitupa chini, kina mama wanagaragara. Sisi viongozi tulikuwa wapi? Watendaji waliokuwa wana dhamana wako wapi? Ndio maana mimi sikai ofisini. Sikai ofisini. Tokeni kwenye viti vyenu ofisini. Huko kuna majungu, kuna fitina, kuna uongo. Nendeni site. Ukikaa ofisini pale utaletewa majungu tu. Utaletewa taarifa ambazo hazina uhalisia.
Na nimeshasema watendaji, mkienda saiti fanyeni mikutano na wananchi. TARURA, ukienda kukagua barabara zako, fanya mikutano na wananchi, fanya mikutano na vibarua, fanya mikutano na mafundi, ujue shida zao. Tusingefika huku. Kilolo oye! Tutaendelea kufanya hii kazi, lakini kutakuwa na gharama kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kuturudisha nyuma. Gharama zake ndio kama hizi. Siku mbili alipe hiyo hela. Asipolipa na yeye pingu. Hakuna mchezo. Tunataka wananchi nyinyi mfanye shughuli zenu kwa amani. Sisi serikali tusimamie maslahi yenu, tusimamie maisha yenu.